Tazama uzuri wa wale ndege walivyokaa pale. Hawa ni ndege ambao huwezi kuwakuta maeneo mengine yoyote, bali kwa asilimia kubwa utawakuta baharini, kwenye fukwe za bahari kama hapa tunavyowaona sasa. Ni wakubwa hivi, unaweza ukafananisha na ndege fulani wale wa kuitwa mwewe, namna ukubwa wao jinsi walivyo. Hakika wanavutia kweli kweli, na wao pale wanapunga upepo wa bahari kidogo, wakiroesha roesha miili yao, wakisubiri nao kwenda kutafuta riziki yao ya siku. Wengine kama hivyo wanaruka baada ya kufurahia kile ambacho wamekisubiri, lakini mwingine ukiona kama anasaka hivi samaki, na hawa ndo wale ambao wana uwezo wa kuzama hata kwenye maji na kutoka na samaki. Kwa hiyo ndo maana wanastahili kuwa na uzuri wa namna hiyo, kuwa na miili mikubwa kama ile, kwa sababu pia wanakula vitu vizuri bwana. Vitu vya baharini bwana, tunafahamu ni vitamu kweli kweli. Ehe, hao wakiwa wanaruka mmoja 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 mmoja, akiwa anatoka kwenda katika sehemu nyingine. Lakini pia ukiendelea kuwatazama wavuvi wengine hao wakiwa nao wanatoka katika shughuli yao hiyo ya uvuvi, wakirejea huku nchi kavu baada ya kuingia huko na kwenda kuwasaka wale samaki wa aina mbalimbali katika siku husika waliofika huko. Endelea kutazama uzuri wa fukwe hii ya bahari kutokea hapa Kunduchi ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Mfuatiliaji wa Bantuadventurestv, moja ya kitu kizuri zaidi kwenye fukwe hizi za bahari, ama moja ya utalii mzuri sana. Bahari hii imeingia moja ya sehemu pia ya nchi kavu, na ukiona moja ya chombo kile kinatoka nacho baharini kinakuja kwenye eneo hili la nchi kavu, hakika uzuri wake unafurahisha kwelikweli. Ehe, yani unaona kuna fukwe alafu pia kuna nchi kavu, vyombo vinatokea kwenye maji vinaingia nchi kavu. Uzuri kwa nini usiupate huu? Lakini mambo mazuri kama haya unayapata kupitia Bantuadventurestv. Tunakuonesha hali halisi ya utalii tofauti tofauti, na sisi hapa ndo nyumbani kwenye masuala mazima ya utalii. Lakini pia kwa upande mwingine unawatazama wale ni wavuvi wakiwa wametoka nao kwenye shughuli yao ya uvuvi. Baada ya kuzama huko, walikwenda umbali mrefu kidogo kuenda kuwatafuta wale samaki wa aina tofauti tofauti huko ambao wanapatikana na sasa wakiwa wanarejea. Ukitazama ni rika za vijana wengi zaidi wakiwa wamejishughulisha kwenye shughuli hii. Raha iliyoje kuona vijana wao wanajishughulisha. Unaona wale ni wavuvi mdogo mdogo wanarejea sasa kutoka kwenye shughuli yao ya uvuvi, na sasa wanarejea huku kujiandaa na kwenda kupumzika bila shaka, ili kujiandaa pia kuingia baadaye kama kawaida. Kama waliingia jana jioni, basi na leo pia wataingia jioni baada ya kutoka huko, na sasa wanarudi kwenye familia zao, na walao familia zao zikawaone kwamba sasa jamani, tumetoka kwenye shughuli tumekuja kupumzika. Kwa hiyo hile ni moja ya jambo zuri sana, na ninapenda nafurahishwa mimi pia binafsi kuona vijana wakiwa wanajishughulisha na shughuli halali kabisa kama hizi, na wametoka zao kuvua, wengine wamewatazama wamebeba vikapu vile, wakiwa wengine wamebeba visado vidogo vidogo wakiwa wameweka humo, bila shaka kuna samaki inawezekana ni dagaa, mchele, wale wamewekwa humo, wakiwa wanarejea taratibu kabisa baada ya kumaliza shughuli yao ya siku hii ya leo ya uvuvi. Watazame mwenyewe, jionee wenyewe wanavyorejea, wakiwa na tabasamu katika nyuso zao, wakiwa wanafurahia pia kazi yao. Kama unavyoendelea kutazama mtazamaji wa Bantuadventurestv, lakini moja ya sifa ya fukwe nyingi za bahari zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania ni kuwa na mchanga mweupe, mchanga msafi kwelikweli. Kama unavyoendelea kutazama, tazama mchanga ulivyokuwa msafi, mazingira yenyewe jinsi yalivyo ni masafi. Kwa hiyo yanakufurahisha, unaweza ukaja hapa ukalala bila wasiwasi wowote. Ni tofauti ukienda kwenye fukwe nyingine ukutana na uchafu uchafu mwingi kwelikweli, kiafya kidogo inakuwa sio nzuri. Lakini unapotazama fukwe hii ya hapa Kunduchi, unaona namna mchanga wake ulivyokuwa msafi, hakuna uchafu. Ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukuvutia, na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamvutia pia mtalii ni eneo pia kuwa safi la kiutalii. Eneo la kiutalii likiwa chafu, basi huwezi kupata watalii, lakini eneo la kiutalii likiwa safi kama tunavyoona hapa, basi utamvutia mtalii kufanya shughuli yake yote. Mfuatiliaji wa Bantuadventurestv, ukiachana huo uzuri ambao tumekuonesha ambao unaonekana kwenye maeneo ya bahari, lakini kumbuka pia kwenye fukwe hii ya Kunduchi pia kuna mwendelezo wa ujenzi wa hoteli za kisasa kabisa zenye hadhi tofauti tofauti. Kama unavyoweza kutazama, hii ni moja ya hoteli ambayo inajengwa ya kitalii kabisa. Wale watalii wanaokuja kuja kutalii huku, basi wanakuwa na maeneo pia ya kupumzika kwa uzuri wake.
Ukitazama ni hoteli hii, bila shaka hii ikija kupata itakuwa na hadhi ya nyota 5. Lakini sio hiyo peke yake tu, upande mwingine wa mbali kidogo kule unaona pia ni kuna hoteli pia nzuri ya kisasa ambako pia watalii mbalimbali wakija kutalii basi napo wanafikia katika hizo hoteli. Ndio inamaanisha hali halisi ama inaleta hali halisi ya utalii, hususan ule utalii ambao unapakana pia na fukwe ya bahari. Na hapa ni fukwe ya bahari kutokea hapa Kunduchi. Ona uzuri wake, ona hoteli nzuri kama hiyo, ukarabati unaendelea. Inawezekana leo kesho kutwa tukirudi tena hapa tutakuta imekamilika, tutakutana na watalii wamekaa huku wakiwa wanapunga upepo wa bahari, wengine wakisema tunakula upepo wa bahari. Ni namna tofauti tofauti kwa uzuri wake. Tazama ni majengo mengine yakaendelea pia kukarabatiwa. Yote hii ni kuvutia uzuri wa fukwe, upepo wake, mandhari yake ya bahari. Hakika mimi mwenyewe nakwambia kabisa kwamba unatakiwa kama Mtanzania ama mtu yeyote ule kuvutiwa na vitu vizuri kama hivi. Sio mara chache tu, angalau mara moja kwa mwezi unakuja na familia yako na wewe, kwa sababu kuna maeneo pia mazuri kama haya unayaona. Unakuja na familia yako, mnaketi, mnazungumza kwa pamoja, huku mkiwa mnaendelea kutazama uzuri wa fukwe hii ya bahari. Yawezekana ukaja hapa fukwe wa bahari hii ya Kunduchi, unaweza ukaenda fukwe wa bahari ya Msasani, Bagamoyo, Ununio, ziko nyingi sana. Sisi tutaendelea kukuletea, wewe mwenyewe utachagua. Wiki iliyopita tulikuletea fukwe ya bahari inayopatikana kule Ununio, lakini sasa hivi tuko hapa Kunduchi. Tutakuletea vitu vingi zaidi, na hii tunakuonesha kwamba Tanzania tumebarikiwa kuwa na vitu vizuri na moja ya mandhari nzuri kama hii ya bahari ya Hindi katika fukwe hii ya Kunduchi. Hebu endelea kutazama mwenyewe. Tazama, kuna kasiwa kwa mbali kule, mbali kweli kweli kule, kutazama kisiwa mbali kweli kweli kile. Watu kule bila shaka nao huwa wanakwenda kufanya utalii kule, wanakwenda kufanya shughuli zao za kitalii, na ukitazama bila shaka hata zile hoteli zikija kukamilika, watu moja utalii utakwenda kufanyika ni kwenye kile kisiwa, na mara kadhaa pia huwa watu wanafika kule kwenye kile kisiwa kwenda kutazama pia nako kule kunapatikana nini vya kiutalii.